Hapa tuko hapa ni Mjanaheri. Mjanaheri tukishuka kule chini kule ndio Mambrui, but huku kwote kuna this sand dunes. So this actually watu wanasema huku ni Mambrui, but hapa si Mambrui, hapa ni Mjanaheri. Mambrui ni the other side, zimeshikana kwote kuna sand dunes. So hizi sand dunes zinakuwa caused by the waves. Hapa kwa hii bahari kuna very strong winds. Hizi strong winds ndio zinaleta fine sand, zina push fine sands. Ukiangalia the sea, hapa sea iko curved. So huku kuna very strong currents. So huku watu normally huku si place ideal ya kuswim. Tunaingia into public, yani private property. So maybe tunaweza tafuta hapa msee mwenye ako in charge ku look after this premise, atupatie story about what really happened.
Tuende tumtafute huko. Eh, twende hivyo tumtafute.
Yeah. Vipi? Tumekutafuta, tulikuwa tunashangaa tutakupata upande gani?
Ulikuwa pale wanatutrace.
Vipi? Salama.
Safi kabisa.
Hii kitambo ilikuwa hoteli ama what was initially hapa, nini ilikuwa hapa?
Hii mission kubwa ilikuwa ni hoteli buda. Sasa najua mwenyewe ni Mgoso, sasa hivi uko
Aha.
Mzungu.
Uingereza. Ah, ni mzungu.
Eh.
Sasa uko Uingereza sasa hivi, lakini sasa bado plani yake ni kufanya mambo makubwa ili kwamba watu wageni wakija wafurahi.
Kwa hiyo bado inafaa huu mchanga utaondolewa.
Mchanga unaondolewa pale chini, kama hujaona vizuri, kuna doza pale kubwa, tena si moja. Kuna gereji pale zimefungiwa. So mwenyewe akifika kazi inaendelea kama kawa.
Au kuna madosa haya.
So, hii ni hoteli ya mwaka gani?
Imekaa hivi for how long?
Ilikuwa ya mwaka gani?
Sasa imekaa kwa sababu kulikuwa na mambo na kesi kesi, lakini sasa alafu mwenyewe akawa anagonjeka kidogo. But sasa hii nafikiri yuko live, anaweza fanya jambo.
Kwa hivyo ilianza yani iliacha kufanya kama lini?
Hii ilianza yani ilikuwa bado kidogo ifunguliwe, lakini ilikuwa bado haijafunguliwa.
Oh, bado iko imefunguliwa?
Hata sasa hii ndani hakuna vitanda wala nini. Lakini sasa ilikuwa almost mwenyewe akagonjeka, alafu na huwa anapigania mambo na kesi pia. But now almost anafanya mambo.
Kwa hiyo mchanga uli reclaim kama mwaka gani?
Mchanga huu basi unaweza kuja hata tuseme kama wiki 3 unaweza ona mrundo kama hivyo, kwa sababu Mungu ndiye anapanga. Baridi inaweza kuja nyingi kachange, hata unaweza kesho kutwa unaweza kuja kwa ukuta uko huko chini. Ushatembezwa tena kwa sababu climate inaenda ikirudi, inaenda ikirudi.
Inaenda
So inakuwa namna hiyo.
Haya.
Kwa hivyo mchanga ni hiyo huo.
Na entrance ilikuwa wapi barabara ya?
Kule nyuma.
gate kulikuwa na gate ilikuwa nyuma.
Ah, kule kuna barabara ni vile mchanga.
Yaani haikuwa imelaunchiwa kabisa.
Haikuwa imelaunchiwa bado. Ilikuwa bado haijalonchiwa. Ila tu
Eh.
barabara ilikuwa vizuri pale, kuna maramu yaliwekwa, lakini sasa mchanga sasa ndo ukaharibu kila kitu. Lakini hata sikuharibu kwa sababu kama pesa inatembea vizuri, mambo yanakuwa yenyewe vizuri.
Pale haujafunika maroom kule.
Hapa ndani ni swimming pool, hii yote ni swimming pool hapo.
Hapa kuna swimming pool.
Hapo tumekaa kwenye swimming pool tena ndefu sana.
Hapa chini.
Sasa ukiangalia na hapo unaona hiyo sign. So unaona ile round pale. That is swimming pool bro. Ah, ile.
Kweli.
Umeona?
Nini hiyo?
Hapa unaona hii ni nini?
Ile swimming pool hapo. Hiyo
Kama ile kabro.
kabro yake.
Oh, chini.
So unaona hiyo? Hiyo ni swimming pool hiyo. Sasa imeenda hivyo mpaka huko kote.
Oh, hapa sasa tuseme hapa ndio ilikuwa floor ndio.
Hiyo ndio floor sasa, ndo unaanza ile mwanzo mpaka deep. Mpaka deep.
Sema hapa lakini kuna kibarua.
Eh, basi umekaa hapa. Huyo amekaa hapa.
Ah, imekaa sana. Na muda sana.
Hiyo saa ni kama miaka ngapi hivi? 10.
Ah, kama 16.
Hiyo hoteli iliisha 16 years ago.
16 years.
16 years. Sasa mchanga unaondolewa ukienda una watu kwa sukuma kwa beach. Tena unaweza rudi anytime.
Unarudi tena.
Ah.
Lakini
Sasa ingekuwa si hizo dozers, basi hata ingekuwa imefunikwa juu.
Kumaanisha mwenyewe alikuwa amejipanga anajua nini.
Eh, sasa wezi.
Sasa siwezi nunua tipa.
Sasa mwenyewe ana floating ya kutosha.
Ni kweli. Mspanish ama Muitaliano?
Mtaliani.
Sema hapa lakini kazi ikiresume mna kibarua cha kutoa huu mchanga.
Lakini kwa floating inawezekana mbona?
Bora tu hela tu.
Hela ndo kila kitu. Hata anaweza jaa kama matanga hapo muda si mrefu. Ukaona kila kitu kinasafi.
Sawa, wewe mwenyewe ushajua kuendesha hizi.
Kwa wewe unaendesha hizi tipa?
Mimi niko hapa kwa ajili ya hiyo.
Oh, unachunga ama unaendesha tipa?
Nachunga na naendesha pia.
Sasa sema mimi nimejua hizi.
Siku gani unaendesha?
Mimi nimejua hizi tipa zimekwama hapa.
Sasa mpaka mwenyewe afike atoe ile order. Ah, akitoa ile order kwa sababu ya maintenance Kazi inaanza, lakini ukija sana kupita kwenda kwa ile wall ndio inabidi tunatoa.
Na kwa sand zina move vizuri. Hii fine sand. Hizi.
Ah, haina shida.
Hii haikwami. Haikwami.
Haya, ili buda anatembea kila mahali. Anatembea kila mahali.
Sema tu mchanga huu.
Sasa ziko ngapi kaa hizi?
Ni kama mbili hivi.
Oh, nyingine imefunikwa kule chini.
Nyingine imefunikwa kwa garage huko. Nyingine iko pale.
Pia imefunikwa.
Hapana, hiyo ndogo iko pale. Hata pale ndani haiko, iko pale pale kwa ile.
Oh.
Oh, bado kuna room zingine hapa.
Hapana, kule. Hapo hapo ni kisima hapo kilifunikwa hapo. Kulikuwa kuna kisima.
Oh, hizi cottages bado ni za hapa?
Hapana, si za hapa.
Oh.
Lakini ile kuna kile kimti pale tuliweka. Ilikuwa ni kisima ile tunachota maji hapo ndani. Sasa nasambaza tu hivyo. Maji yanatoka hapa yanaenda yanajaza matanka.
Oh, ile kisima pale.
Hata ni hapo kwenye sign. Hicho kijiti hapo.
Kwa hiyo kijiti hapo kando yako.
Ah, ni kisima chini hapo. Sasa mchanga ulifinika.
Kisima iko hapa.
Ah.
Na hiyo ndogo unasema iko wapi? Sioni kitu hapo.
Ndogo ndogo iko kule kwa ile ni ilikuwa kwa sababu mwenyewe aliingia pale. Kabidi achukue ile kwa sababu ya kuweka level.
Na sema sasa huu mchanga ukitolewa mweke ukuta. Si ukuta angalau utasaidia kuzuia au?
Ah, haya ni mambo ya Mungu buda. Nature, you cannot control nature.
Sasa nikuulize, hii building haikuwa ifunguliwa hata, haikuwa hata
Hapa ilikuwa ni flat kabisa.
Yaani watu hawajawahi kuingia kwenye hoteli.
Watu hawajawahi kuingia kwenye hoteli. Lakini kila kitu iko sawa ndani.
Nasema hiyo hoteli ingekuwa inapiga hela, maana hapa yani sijaona hoteli kama hii.
Ah, hapa ni mpango mkubwa.
kwa rooms ngapi ndani?
More than 300 rooms. Sababu kuna hii side venye unaiona na nyuma si umeona.
Na kuna upande wa pili.
Sasa iko hivyo.
Nature, hapo ni nature.
Hapo ni nature kucheza na Mungu.
Ni kweli. Hii property ni kubwa, kubwa mno. Sema utapata yani labda ni serikali yetu inajaribu kumfukuza yani wanyakue. Si unajua?
Ah, wanyakue ni hivyo. Mimi nafikiria hivyo.
Maana wanaona ni Mwitaliano hata ufanye kitu.
Hapa sababu hapa kungepata mwenyeji ambaye ana floating nzuri, ingewaka mbona.
Ingekuwa ina run.
Lakini sasa hii ni mgeni. Sasa unajua kuna ule ugeni pia.
Alafu hana mtu wa kumfuatilia pia.
Hata kama wako, lakini kila mmoja anataka kula.
Anataka kuramba ya.
Ah, anaishi kwanza. Hivyo ndio inakuwa.
Lakini sasa kule unakaaje bila AC na joto hili?
Kung'ang'ana buda kuzoea. Maisha ni ya kasongo haya.
Ni kweli.
Unaona venye ina flow? Hiyo ya juu hivyo venye inasonga hivyo.
Si ndio?
Kwa hiyo zile zilikuwa zinajiita hivyo.
Basi mwanzo ilikuwa iko hapo imeshika kabisa. Lakini sasa venye upepo na change, unaona unasongezwa, una ile movement hapo.
Hivi. Fine.
Maanake ukifanya hivyo, si unaona? Unaona venye unatembea. You see? Sasa unaweza enda mpaka huko juu.
Zile ni?
Zile si ni garage.
Oh, zile ni garage. Pale ndo kuna nini moja.
Ah. Moja imetolewa iko kule, nilikuwa nimesahau kidogo. Iko pale chini.
Oh, kwa hiyo ni hizo mbili kweli.
Hivyo ndo inakuwa.
Yaani hapa angekuwa amepiga hela. Sasa hapa na kibarua cha kutoa mchanga na kufanya renovation.
Kabisa.
Hiyo yote ni mastore ama nini?
So, hizo zote ni garage hizo zote.
Hizi zote?
Zote ni garage hapo juu.
Alafu main road sasa ulikuwa unatokea wapi ndio?
Main road unaenda pale, si unaona pale kulikuwa na gate. Kwa ile transformer kuna entrance.
Oh, pale. Oh, hapo penye, oh, kwa hiyo transformer.
Ah.
Yaani mchanga umekaribia pia transformer utambui hata.
Hata uliondolewa lakini ulikuwa ushafunga kabisa. Kuna time nilikuwa nikipita pale nagusa waya hiyo ya umeme mpaka sababu ulikuwa ishaenda mpaka juu. Hata ukipanda na pale unafikiri utaona. Kuna time hata wapaa walikuja wakasema isitumike tena nje kwa sababu
Unaweza
Guza stima.
unaweza kushika.
ukashika stima kweli.
Ah. Hivyo ndio huwa. So unaona pale hiyo roofing venye inakaa unaweza panda tu rahisi sababu isha kwa ngazi.
Kwa flat roof.
Sisi ilikuwa haina shida, ilikuwa vizuri.
Sasa hii
Lakini sasa unajua nature ni hivyo. Naweza pelekwa huko mchanga then ukatolewa ukaenda mpaka chini.
sasa hata usishangae tena labda weather inaweza change mchanga ukaondolewa tena.
Naweza change? Kapelekwa, si ndio?
Na sasa tuseme
Sasa pale kulikuwa kwa transformer ulikuwa hata huwezi fika. Sasa hivi unaona ni kusafi, umetoka.
Sasa pale Kenya Power ndo walitoa huo mchanga?
Hapana, si ni upepo. Upepo umesukuma wenyewe. Ukienda na pale utakuta upepo umejaa, umesukuma mpaka kuna ule mrundo. Si unaona? Si unaona venye unapushiwa? Ni kama mtu anaweka. Unaona venye unaenda? Sasa Sasa unapelekwa hivyo na ile waves. Unaenda, si unaona venye umepangwa? Ah, sasa ni baridi ile.
Alafu ni very fine sana. Lakini cha kushangaza ni mbona huu mchanga hujaingia hapa ndani?
Ah, utaingia, ulikuwa umejaa mpaka hapa unapanda tu hivyo sawa sawa.
Tena unatoka mwenyewe.
Sasa hii unatoka wenyewe unapelekwa kule ndo unaenda.
Oh, inaibeba hivyo hiyo upepo hiyo.
Inaibeba, inakula inaitwa ile ile
Kidogo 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 kidogo
Oh, ila
ya
kidogo.
kuzunguka.
kuzunguka.
Ah.
Ile ya kuzunguka hiyo ndo hiyo. Sasa wote ni marumu, kule pia ni marumu. So unaona ni hoteli kubwa.
Hapo, oh. Sasa nini ilikuwa inaporomosha pale?
Pale siku promosha ilikuwa ni kama ni crack fulani ambayo ilikuwa iko, lakini sasa ilikuwa ni hatari hata kwa wapita njia, ndio tukaiangusha.
Oh. Oh, mkaiangusha wenyewe kama pale.
Ah, kama pale kwa sababu kuna hatari, watu wengine kukosa kuelewa ni hivyo.
Sawa tu pale. Eh, hao watu wanaforce.
Anaweza jileta hivyo hivyo akaforce, mwingine alinusurika tu padogo.
Alikuwa
Anapita alafu likaachilia piece fulani kaanguka hapo kando na ingemua.
ha.
Accident by the way.
Ingekuwa ni accident kubwa.
Juu nyumba yenyewe haijatumika kwa muda mrefu, haina repair, haina.
So unaona sasa, hiyo ndo inakuwa.
Lakini wewe ungezungumza na wale wana angalau hata wakikuja wakikuachia mia mia unapeleka round. Maana huu mjengo unajua ni famous sana.
Pana sasa unaona? Sasa unaona kuelewa ndo kazi ngumu. Kuelewa ndo kazi ngumu. Kuna wale ambao mtu anaangalia cha hapa tayari, angalii baadaye. Ukizama ukienda hapo ndo utakuta umejaa ndani pia. So ni hivyo. Kuna ule ushirikiano.
Wanaweza fikiria uko na ubaya lakini kumbe hawajakuelewa.
Hapana. Hawanielewi.
Unajua? Wewe unataka yani wa follow the right procedure lakini wao wanataka njia za mkato.
Hawanielewi. Sasa kuna style ambayo mtu anaweza kumwambia buda hata sina hata shilingi.
Ah.
Lakini kwa kuwa sote ni Wanyamwezi, ngoje kidogo nipige show, ning'arishe show yangu nipate chochote.
Eh, ukamuelewa. Eh, ni kweli. Eh.
Rahisi, lakini mtu unakuja tayari najipeleka, najipeleka ushavimba.
Umeshavimba.
Kuna wale ambao hawajatembea. Mtu ni mkaji wa pale juu, ashaishi pale, yuko pale. Unaona? Hata maisha yake ataishi hapa hapa tu Sand Dunes hapa. Lakini hajatoka away.
Unajua mara ya kwanza nikikuja hapa ilikuwa last year kama Februari. Nilikuwa yani mimi ndio among the first people nimemarket Mambrui. Kama kuna video uliona ya drone juzi, ile video ni mimi nimeifanya.
Ah, drone eh.
Yaani
Karibuni Dubai ndogo hii, unaweza enjoy hapo.
Eh, nawatengenezea.
Ah, tunawatengenezea ili kwa, si ndio?
All is not lost. Eh, haijapotea.
Hapo sasa. Hapo.
hata jina lako hujatuambia.
Mimi naitwa Chidi Boy.
Chidi Boy.
Chidi boy.
Chidi Boy ni mkaji wa Mayungu, Malindi, Jacaranda pale ni maeneo yangu. Kazi zetu ni hizi hizi za watalii pia.
Tourism.
Tunabonga sana Kiitaliani.
Ah.
Ah, ebu zoza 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 kidogo.
Benvenuti a tutti, benvenuti a tutti ragazzi. Qua siamo a Mambrui, siamo qua a Paradiso. Grazie, strong man. Au vipi?
Gracias. Hiyo ni
Grazie.
07
Kispanish sasa.
No, Italiano.
Italian.
Gracias ni Kispanish, Spanish.
Grazie.
Eh, oh, pronunciation ni tofauti.
Grazie. Ah, grazie.